Mambo vipi? Karibu sana, ni matumaini yangu kwamba uko poa. Paula amechukua gari mpya ambayo anasema ni gari ambayo pesa ambazo zimetumika milioni 45 ni pesa ambazo zimetokana na kazi ya mikono yake. Kwa hiyo hakuna nguvu ya mpenzi, nguvu ya baba, nguvu ya mama wala nguvu ya mtu yoyote ile. Ni kazi ambazo anazifanya zikampa pesa, akaamua kuchukua ndinga mpya. Acha wamwite malaya, wamwite mdangaji, lakini mrembo anazidi kuwaonyeshea Watanzania kwamba ana uwezo wa kufanya jambo lolote lile bila kumtegemea mwanaume. Sasa unaweza ukajiuliza sosi ya Paula pesa anatoa wapi mpaka akachukua gari ambayo thamani yake ni shilingi milioni 45. Ukiangalia Paula kipindi ambacho ametoka Uturuki, alikuja Bongo akafungua duka la nguo, na tuliona uzinduzi wa duka la nguo la Paula ulikuwa ni very amazing sana. Lakini pia Paula sasa hivi tunaona yupo kwenye Behind the Glam reality TV show ya yeye pamoja na mama yake Kajala. Najua pia kupitia hapo kuna mkwanja mrefu ambao wanaingiza, lakini pia kuna matangazo mengine madogo madogo ambayo Paula anayafanya kutoka kwenye makampuni, lakini pia wafanyabiashara tu wa biashara zingine. Kwa kuna mkwanja fulani hivi ambao anautengeneza. Sasa Paula baada ya kuchukua hii gari mpya kwa pesa yake binafsi kabisa ambayo inaitwa Vanguard, ni thamani ya shilingi milioni 45 za Kitanzania. Kwa sasa Paula anamiliki magari mawili, Vanguard pamoja na Crown. Sasa kuna video moja ambayo inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ni kuhusiana na hii video ambayo Paula amenaswa akiwa amerequest Uber. Unaona kama hapo akiwa anaingia kwenye Uber, anafunguliwa mlango, mrembo anaingia, so ka request Uber. So ni video ambayo ina trendi sana mitandaoni kwamba juzi tu kanunua Vanguard mpya, lakini leo mrembo anaonekana akiwa amerequest Uber, anapanda hapo. Sasa nimejaribu pia kupitia comment za watu wengi sana ambao wana comment kwamba huyu mrembo vipi, mbona kanunua tu Vanguard mpya kabisa juzi, halafu leo anaonekana akiwa na request Uber. Sasa comment ya kwanza hapa, kama jinsi ambavyo unaona kutoka kwenye peji ya Udaku namba 1 kwa sasa Tanzania, Bongo Trending Habari, walikuwa wameposti video hiyo ya Paula na kuandika sikanunua Vanguard huyu. Juma Lokole amecomment hapa kwamba kwani mtu akiwa na magari hawezi kutumia chombo kingine cha usafiri? Mbona anapandaga daladala muda mwingine au boda ni kawaida. Rushaynah ex wife wa Haji Manara amekuja hapa kureply kwa Juma Lokole na kusema si unakuwa huna hela ya mafuta, kwani unapandaga kwa kupenda? So kamjibu hapa Juma Lokole kwamba kuna kipindi Juma Lokole yeye mwenyewe anasema kwamba huwa anapandaga daladala, lakini pia muda mwingine huwa anapanda boda. So Rushaynah anamwambia kwamba sema tu unakuaga hauna hela ya mafuta, haupandagi kwa kupenda. So Juma Lokole anasema kwamba kwani mtu akiwa na magari hawezi akatumia chombo kingine cha usafiri. So tunaweza tukapata pointi nyingine pia, labda Paula hana pesa kununua mafuta. So comment ni nyingi sana hapa. Huyu mwingine hapa anasema kwamba msije mkaiga maisha ya mastaa wa Bongo, utajikuta mkibeng imechakaa afu huna hata sabufa. Ni wajanja hao. Kuna mmoja juzi ameposti nyumba ya bosi mmoja Kariakoo, ni mtaje. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema hii ndo naona leo mtu una gari mbili ndani, isitoshe mchumba wako naye anayo, alafu unapanda Bolti. Haya ni maajabu. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema ndio aliquest kipaso. Lakini pia mwingine hapa anasema hajui kuendesha. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema labda Vanguard ile ni picha ya Jackie Chan. Lakini pia huyu mwingine anasema huyu ndiye anayefanya watu kama wakina Sonia waonekane sio wanawake wenye nyota na kwamba elimu haina faida. Lakini pia mwingine hapa anasema Vanguard, maybe Vanguard ile ya maji ya chupa, mamake mwenyewe hana pick up hata pia hana. Lakini pia mwingine hapa anasema ya kwamba hivi mtu akipanda Bolti hana hela, da nchi yangu.
Lakini pia huyu mwingine hapa anasema da, hii nchi ukifa kwa stress umejitakia. Huyu mwingine hapa anasema kwa hiyo wenye magari hawa haturuhusiwi kupanda Bolt. Lakini pia mwingine hapa anasema mbona ni kawaida. So kila mmoja ametoa maoni yake, lakini ndio hivyo, Paula ameonekana akiwa ame request Bolt pale anapanda. So tuachie maoni yako, lakini ni kusiku kwa story nyingine nyingi zaidi, make sure kwamba unakaa karibu nasi uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea story zetu kila wakati. Hana mafuta, hajui kuendesha, alitingwa mpaka kaamua ku request Bolt, kuna nini? So drop your comment hapo chini, lakini make sure tu kwamba haupitwi na story nyingine nyingi zaidi.